Fahamu, mpe ujumbe. Kwa mfano leo umesikia watoto wakisali kwenye redio, umeona Radio Mbiu, ulishawahi kuiona? Ndio hii, ndio hii. Sasa peleka, mpe na mtoto mwingine naye apate habari hiyo. Yesu anakuita upeleke imani, upeleke imani. Kile unachoamini, kama unaamini kwamba Kristo ni mwana wa Mungu aliyetukomboa, mpe na mtoto mwenzako na umfanye aamini kwamba Kristo ni mwana wa Mungu aliyetuokoa, akatuokoa msalaba. Na ukitaka kufanikiwa usiogope mateso. Yesu Kristo amefanikiwa kutukomboa kwa sababu amekubali mateso. Na mateso sio kama tunayopata. Amepata mateso mpaka akapigwa mijeledi, mpaka akapigwa misumari, mpaka akaangikwa kwenye msalaba, na mpaka kwenye kutoka msalaba akawa ametukomboa. Katika kumtumikia Kristo kuna mateso mbalimbali. Wengine wazazi wanawazuia, wengine ndugu zako hawapendi, mwingine unakaa na warokole kila mara wanakusonga. Lakini sasa ukubali hayo uweze kupeleka imani ya kweli kwa mtoto mwenzako. Anakuita ujitoe, ujitoe kama yeye alivyojitoa sadaka, na wewe unahitaji kujitoa. Anakuita ujinyime, unahitaji kujinyima kitu fulani kwa kumsaidia mtoto mwingine. Unajinyima kwa kumsaidia mtoto mwingine. Umesikia Dar es Salaam wanasema watoto ni wengi, watoto ni wengi, na watoto mkiamua kufanya vizuri ulimwengu unakuwa mzuri. Mkifanya vibaya ulimwengu wote utakuwa chakavu, utakuwa chakavu. Kama watoto wote unaowaona wakisema tunakuwa watiifu, basi ulimwengu utakuwa na amani, utakuwa na amani. Leo Baba Mtakatifu amesali na watoto. Papa wetu anaitwa nani kwa jina? Mbona hamsemi? Anaitwa Papa Francis. Na usipomjua, askofu msaidizi anaitwa nani wewe? Kama anaweza kuwa misionari. Umesikia wanasema umebatizwa na kutu, na unafika kwa warokole wanakuuliza askofu wa jimbo la Bukoba ni nani? Unaangalia chini, ujawa misionari wa Kristo. Askofu wa jimbo la Bukoba ni Askofu Desiderius Rwo. Askofu msaidizi ni Askofu Methodius Kilai. Na vile vile anaweza akawa ajui hata sister anayemfundisha, hata na mwalimu anayemfahamu, anayemfundisha amjui. Hiyo ni pungufu, huo ni upungufu. Mwaka kesho nikiwaita, nitakapoanza safari ya kwenda Tabora, tuna kongamano Tabora mwaka kesho, nitafutie wale wanaofahamu, wasifike kule wakaniaibisha. Alafu leo Baba Mtakatifu jioni katika kanisa la Mtakatifu Francisco wa Asisi atamtaja mtakatifu aliyefariki akiwa kijana. Kuna watakatifu waliofariki wakiwa vijana, lakini huyu ni zaidi. Kuna Mtakatifu Maria Goretti, nadhani alifariki akiwa na miaka 17 hivi. Kuna Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu alikuwa na miaka 24. Sasa huyu ni mtakatifu miaka 15. Miaka 15 amekuwa mtakatifu. Ni Carlo, anaitwa Carlo Acutis. Carlo Acutis alizaliwa tarehe 3 mwezi Mei mwaka 1991 na akawa anasoma kompyuta, akawa mtaalamu wa kompyuta na akapenda sana Ekaristi. Alipougua akaugua ugonjwa wa leukemia, wakampeleka hospitali. Akamwambia mama, usiogope. Mama alipoona anataka kufa akamwambia usiogope, kuna maisha baada ya kifo. Ni mtoto mdogo miaka 15, maisha baada ya kifo. Alafu tarehe 5 Julai alifariki tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2006. Si nyinyi nyote mlikuwa mmezaliwa 2006, tarehe 12 mwezi wa 10 akafariki. Alafu tarehe 12 sorry.
Tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2018 ndipo Baba Mtakatifu akamtaja kuwa ni mwenye heri. Na toka hapo huyo mtoto amekuwa akionyesha miujiza mingi ambayo Baba Mtakatifu ameridhika nayo. Na baada ya kuridhika nayo ndipo amesema atamtangaza kuwa mtakatifu leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2020 saa 10 katika bazilika ya Papa ya Mtakatifu Francisco wa Asisi. Kwa hiyo saa 10 msikie. Kuna vitu na Kardinali Giovanni Angelo Becciu ambaye ni prefect wa congregation ya Causes of the Saints ata preside. Kuna mambo ambayo alifanya kama mtoto na ambayo ningawalika na nyie muyafanye. Huyu alihudhuria misa kila siku. Nani anahudhuria misa kila siku hapo? Asante sana. Hao na nyie mnaweza kuwa mtakatifu. Sister, mnawaona kila siku hao kanisani au wananidanganya? Ukidanganya mkono wako utaungua huko mbele ya Ekaristi. Alisali misa kila siku, na baada ya kupokea komunyo akasali kanisani, akawa anasali kila siku aweze kupokea komunyo takatifu. Na kama umepokea komunyo na usali, utaipata wapi? Hawaiuzi kwenye hoteli, hawaiuzi kwenye, hawaipiki kwenye sufuria hawaipiki kwenye sufuria, lazima uje kanisani. Halafu aliungama mara moja kwa juma. Nani anaungama kila wiki? Tena nikisema nani anajua kuungama hapa, niambie sala ya kuungama, unaweza kupata sufuri. Nikasema nani anajua kuungama, unaweza kupata sufuri. Huyu aliungama kila juma ili ajiandalie kwa Ekaristi Takatifu ya kupokea Jumapili. Alafu alikuwa ni mpenzi wa kompyuta, alifahamu sana kompyuta na alisali rozari kila siku. Rozari ni sala ambayo ni self service, unaweza ukawa nayo ukasali kila siku kila siku. Huyu alisali rozari kila siku, na ndio sababu baada ya kufariki kwake akawa na nguvu alizokuwa nazo Bikira Maria, akafanya miujiza ndani ya kanisa. Walipoenda kuangalia kwenye kaburi lake, alizikwa mwaka 2006, lakini walipoenda kuangalia kaburi lake juzi tarehe 3, walikuta yuko vile vile jinsi walivyomuweka, jinsi vile vile walivyomuweka. Nikitoka hapo, ukitaka kumwangalia kwenye WhatsApp yangu uje muangalie, uje muangalie Mtakatifu Carlo Acutis. Alipenda kufuata nyayo za Mtakatifu Francisco wa Asisi. Ukitaka kuwa mtakatifu, umchague mtakatifu fulani au mtakatifu ambaye ni somo yake, ambaye ulipata jina lake, uanze kusoma juu ya maisha yake, na ukishasoma juu ya maisha yake uanze kufuata alivyoishi. Ndani ya bookshop yetu kuna vitabu vya watakatifu karibu wote: Mtakatifu Antoni wa Padua, Mtakatifu Teresa wa Avila, Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, Mtakatifu Josefati Shahidi. Basi uende uvisome, alafu anze kuiga. Usishukue jina la Agnes ukakataa kumuiga Mtakatifu Agnes Bikira. Chukua Agnes, chukua hilo jina umuige, alafu na utakuwa mtakatifu. Kwa mtakatifu sio lazima uwe mzee. Kwa mtakatifu sio lazima uwe mzee. Unakuwa mtakatifu ukiwa mdogo, ukiwa mdogo, ukiwa mdogo. Alisoma sana Biblia. Alisoma sana Biblia. Umesikia waliotangulia hao watoto walikuwa wanafanya kadiri ya Biblia. Akasema Bikira Maria alienda kumtafuta Yesu alipopotelea hekalu. Hiyo iko kwenye Biblia.
Kwenye Biblia, miaka 12 baada ya Yesu kuzaliwa, mama na Mtakatifu Yosefu walimpeleka kuiji, na walipompeleka kuiji akawa amepotelea kule, lakini wazazi wakaanza kumtafuta. Amesema hivi, akasema na sisi tujifunze kumtafuta Yesu tunapompoteza, na Yesu tunampoteza tunapotenda dhambi, tunapoiba maembe, tunapocheza kanisa. Yesu anajua kwa sababu hakai na wanaocheza kanisani, anakaa na wanaoabudu kanisa, wanaosali kanisa. Sasa wewe ukienda kanisani kushamara, wewe Yesu atakaa na wewe? Alikuwa rafiki wa kila mtu, hakuwa na